Ambao Yesu aliutoa kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 25. Yesu alisema hivi, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao. Waliotwaa taa zao. Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wote mnaufahamu huo mfano vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao, wasitwae na nini? Na mafuta pamoja nao. Katwaa taa, lakini hakuna mafuta. Kwa sababu lazima utafute kwa nini huyu mtu anaitwa mpumbavu. Wote walikuwa ni wanawali, wote walikuwa wako kwenye ajenda ya sherehe, lakini hawa wamekuja na taa hazina mafuta. Sasa unajiuliza, mtu anabeba taa haina mafuta ya nini? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio taa acha nyumbani, unabeba taa haina ya mafuta ya kazi gani? Ndio maana waliitwa wapumbavu. Lakini anapoendelea kusema anasema, bali wale wenye busara walitwaa taa zao katika vyombo vyao pamoja na mafuta. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini